Lakini huyu ni mzee wetu kwenye chama muda mrefu, ni waziri mkuu mstaafu, lakini ndio mjumbe kamati kuu. Alichokuwa anatuhusia sana ni kwamba sasa lazima chama kishuke kwa wananchi, kisikilize wananchi kuanzia ngazi ya shina. Naamini wananchi wetu wengi wanaishi kule chini, na lengo letu kubwa kama Chama cha Mapinduzi na dira ya Chama cha Mapinduzi na msisitizo wa mwenyekiti wetu wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuwafikia watu wa chini. Kwa amekuja kutupa kwamba tuende na dira ya mheshimiwa mwenyekiti wetu au Mheshimiwa Rais ambaye anapenda sana watu wa chini wasikilizwe matatizo yao, na chama hiki ambacho ndio kinaunda serikali. Maanake tunapozungumzia serikali ni serikali ya Chama cha Mapinduzi na rais ni rais ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi ndio tuliopewa ilani ya kutatua matatizo na kuleta furaha na upendo na mshikamano. Mpaka sasa chama chetu kinafanya vizuri. Sasa amekuja kutupa mwelekeo kwamba tujitahidi tujenge mahusiano, lakini lingine ambalo la muhimu sana ni viongozi wazuri huwa wanakuwa na teamwork, na hii sisi mkoa wa Mbeya tumeonyesha kwamba teamwork inaweza ikasababisha kuanzia mjenge teamwork, yani mnaita umoja, mahusiano. Unajua huwezi kufanikiwa hata kama unafanya jambo zuri kama huna mahusiano mazuri na watu wa chini, hauwezi kufanikiwa, kwa sababu wale watu wa chini wana mahitaji yao. Sasa chama kipo kuanzia ngazi ya shina mpaka taifa. Sasa sisi kwa sababu ni chama ambacho ni chama ambacho kinaongoza serikali, ni lazima tuanze na mikakati mingi. Kwa mtaona muda si mrefu tutaanza mikakati ambayo tumepeana, lakini ni mfumo ambao wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tunamshukuru kwa maana ya kuendelea kutupa maarifa mapya ya mara kwa mara kuhakikisha chama hiki kinabaki kuwa chama cha watu wa chini na chama kinachoshika, kinachosikiliza, kinachotatua na kinachoweza kuwapa furaha Watanzania muda wote, kama muda wote ambacho tumefanya, na kuhakikisha kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anakuwa anaendelea kutuunganisha kwa pamoja kama ambavyo anafanya, na anaendelea kutusisitiza umoja wetu kule chini. Amekuwa, huu ndio message ambayo kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kutupenda mkoa wa Mbeya na ametupenda zaidi, kwa sababu miradi mingi inayokuja mkoa wa Mbeya inategemea sana mahitaji ya wananchi, na Mheshimiwa Rais amekuwa mara zote pale ambapo pana mahitaji ya wananchi kule chini, Rais amekuwa ameshusha, na Rais ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda ambaye ndio mjumbe wa kamati kuu amejaribu kwamba sura na dira ya chama ni watu na haki. Na hii watu hawaelewi tu, ipo kwenye katiba yetu kwamba msingi wa chama chetu unatokana na watu, na watu tunaosema ni wale watu wa kuanzia kule chini. Kwa hiyo tumemwahidi mzee wetu mjumbe wa kamati kuu kwamba sisi Mbeya mpaka sasa tunaenda na mwelekeo mzuri sana. Serikali na chama tunafanya kazi kwa kushirikiana vizuri sana. Tumefurahi kwamba Rais ameendelea kutupa miradi mingi hapa mkoa wa Mbeya, ameendelea kuwahudumia wananchi, ameendelea kutetea haki za wananchi, ameendelea kutukusanya kuwa pamoja, lakini na sisi tunaendelea kuchukua kama shule kutoka kwao viongozi wetu hapa. Nashukuru sana. Asante. Nataka kuifanya ziara ya mwezi wa kwanza ni kutoa semina ya viongozi wetu kuanzia ngazi ya shina. Mimi tushaanza, of course. Tulianza Mbeya mjini, tumeenda Mbeya vijijini ambapo tunaenda kugawa sasa katiba na miongozo, kwamba wafahamu kwamba hiki chama sio mtu tu yoyote anaweza akafanya chochote. Hiki chama kina utaratibu wake, kinamtambua mtu kuanzia kwenye shina. Kiongozi huyo kwenye shina ametambuliwa kwenye katiba, ana majukumu gani, anafanya kwa mujibu gani, na akitaka kuendesha vikao afanye nini. Ndio sifa ya chama hiki kikubwa. Ndio maana unaona hatupishani, kwa sababu sasa wapo watu wamechaguliwa wapya, wamekuja 2022 kwa ndio uchaguzi, ndivyo? Sasa toleo jipya la 2022 halijawafikia watu wote kule chini. Kazi yetu sisi viongozi Ni kuwawezesha wapate katiba angalau hata yale majukumu yao ya kwenye katiba. Yaani unajua hatuwapi kitabu lote, tunawapa angalau majukumu yao yale ya kwenye katiba, kwamba mjumbe nani, mwenyekiti wa shina ambaye ndiye mnapenda kumuita balozi, lakini ndio mwenyekiti wetu sisi wa shina, yule ndio kiongozi mkubwa kuliko viongozi wote. Sisi ndio kiongozi mkubwa kwenye chama, maana yeye ndio amebeba hatima ya chama kule chini. Anapewa majukumu yake yale, anavyoendesha vikao, wajumbe wake kina nani, kuna tatizo limetokea, namna ya kutatua migogoro kule chini. Hayo ndio mambo ambayo kiongozi wetu ametusisitiza, kufuata miongozo na katiba. Chama hiki ni chama ambacho kinaongoza serikali, lazima watu wakiona waone kwamba kweli tumekuja CCM, basi tumeona. Ndio maana unaona hata mimi ninapokuwa kwenye vikao vyangu, katiba iko hapa, mwongozo uko hapa, lakini na baadhi ya hotuba za viongozi wetu, Mwalimu Nyerere, Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli. Yaani unasoma kwa sababu nje ya katiba yapo ambayo waliongea viongozi wetu, inaweza ikawa ni sehemu ya rejea kwa vizazi vya sasa. Kwa ndio vitu ambavyo tunafanya. Kwa tutajaribu kuvipeleka hasa vitendea kazi vya kuendesha vikao. Sisi tunasema chama chetu msingi wa kuendesha vikao vyetu na kufanya mambo yetu ni vikao. Ndio maana tunasisitiza sana kwamba wawe na nyenzo hizo kama katiba.